Jambo lingine tunahusia vijana wetu, vijana wetu jamani, mimi mara nyingi sisi watu viongozi wa dini wahurumia vijana na sisi wapenda vijana, manake tukiwakosa vijana, basi ulimwengu haiwezi kuwa, mtaa haiwezi kuwa, nchi haiwezi kuwa, kwa sababu sisi viongozi wa dini tunahitaji vijana hawa, ndio vijana wenye nguvu wanatusaidia sisi. Mambo ya mazishi inapotokezea tunaita vijana, mambo ya nini inapotokezea tunaita vijana, mahali penye kuna fujo tunaita vijana tu watulizane. Kwa hivyo mnapopigana na kupigana kwenyu mnapigana kama mmelewa. Wakati mtu anapokupatia pesa zake shilingi 20 au shilingi 200 hii, wewe unafikira gani juu yake? Na umuulize pesa hizi amekupatia 200, yeye anaenda kukaa kule miaka ngapi? Na yeye atakuwa amekula mshahara kwa miaka ngapi? Je, hizi 200 anakuachia wewe zikusaidie ama zikugonganishe na ndugu yako? 200 nafanya wewe unapigana na maanake mimi nimeona mara nyingi nikitembea, unapata mheshimiwa mkuja mahali fulani, haya sasa mimi niko na 30,000. Haya anachukua 30,000 na watu niko pale ni watu 100, watu 100,000 au ni watu 100, watu 100,100. Na mtu anakuja anapeana 30,000 kwa watu 100,100. Unatarajia nini? Kitu gani itokezee pale? Kisha anatoka yeye anapanda magari anaenda. Sasa nawacha kina mama huko wanapigana, vijana wanavutana mashati, wazee pia wanapigana, which means ameleta hatari katika mji ambao kwamba ameenda kugonganisha watu ambao walikuwa wamekaa kwa amani, ameacha pesa kidogo.